FM.
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.
Sisi ni wewe.
Maji. Haleluya. Haleluya. Wamama mupo? Mlitengeneza chakula? Ndiyo. Chakula chipo? Tupe maji kwanza tunywe. Haleluya. Leo ni leo, tutakesha mpaka kesho. Haleluya. Watoto mupo? Watoto mupo? Mnataka nini? Watoto njoo hapa. Wanakwaya, watoto wanakwaya. Wale wanamtumikia Mungu, wanamfanyia Mungu kazi. Watoto wanakwaya mupo? Nimesema wanakwaya peke yao. Msiniletee asiye mwanakwaya hapa. Ni wanakwaya peke yao. Wanakwaya mko wangapi? Wanakwaya kama hataki mwache. Msiforce mtu. Maisha ni ya mtu mwenyewe. Haleluya. Maisha ni ya mtu mwenyewe. Msiforce mtu. Wanakwaya mko wanakwaya wangapi? Wa sita. Hakuna mwingine? Sijawauliza. Unajua ni wa Afrika, kazi yenu kurukia tu. Huyo anaongea naongea tu. Hapa niko madhabahuni. Ni roho iko naongea. Amen. Hamna adabu hata. Mtu yuko madhabahuni anaongea kule. Come on. Haleluya. Kanisa ni sehemu kwenye kuko order. Haleluya. Tu wakati mtu anasimama hapa, mnaona kimwili lakini ni roho iko naongoza. Kama mnishazoea wachungaji wenu, mimi natumika na roho, situmiki na mwili. Haleluya. Haleluya. Kama chochote nafanya sio kimwili, ni kiroho. Sasa kama mko pale kaki, hawajakuuliza swali usiulize. Mchungaji yuko hapa, kuna wengine wako pale, kuna shemasi sijui anaitwa nani. Sasa kuna watu wa kuuliza kama mtu anasimama hapa anahitaji kitu. Sisi sio ninyi. Haleluya. Tukue na order. Order wanaita nini?
Wamefanyika kwa baraka, nimetoka nao mbali sana. Bwana Yesu atusaidie sana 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 sana. Basi watajitambulisha na nyinyi mpate kuwafahamu zaidi. Nitaanzie hapa kwa mtumishi wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu, ujitambulishe kwa jina.
Haleluya. Punga mkono namna hii. Shike jirani yako mwambie usiondoke mahali hapa. Subiri baraka zako. Haleluya. Sina mengi, nadhani wengi mnanifahamu na wengine mnifahamu. Kwa majina naitwa Pastor Nyoni. Kwa sasa natumika Katoro, wa Katoro kama unapajua kule Geita. Ila niko nawasiliana na mchungaji. Ningefika Jumapili iliyopita, lakini nilipatwa na msiba wa mamangu mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tupo pamoja.
Pigie Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Amen, amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Wangapi wana amani mchana asubuhi ya leo? Nione wana wenye amani kwenda mbinguni niwaone. Bwana Yesu apewe sifa. Siku nyingi kidogo nimewakumbuka mno. Na nimewamisi mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki ile nilimsihi sana Mungu nifike mahali hapa. Na Mungu ameniwezesha. Wasionifahamu na wanaonifahamu, najua wengi wananifahamu, ila kwa wachache wanifahamu. Kwa majina naitwa Apostle Israel Anthony Joseph. Natumika ndani ya kanisa la Word of Life chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Jacob Mwakibinga. Tuko Mbezi Bondeni. Nimempendeza Mungu leo kumtembelea rafiki yangu na wanawasalimia sana wana Bondeni. Pokeeni salamu kutoka kwa mchungaji Boniface Mwaluswa, anawasalimia sana. Mungu awabariki sana. Amen.
Sana. Basi tuwapigie makofi, tuwashangilie watumishi wa Mungu ambao wametutembelea siku ya leo. Amen. Bwana asifiwe sana. Hawa wamekuwa rafiki zangu sana, mtumishi wa Mungu Nyoni, miaka tangu ndo naanza huduma, huyo akawa rafiki yangu. Anisha tena na rafiki tena hapa. Haleluya. Naamini kwamba mahali hapa ameshakuja kuhudumu. Mungu akubariki sana. Amen. Alinipigia simu, nitakuja nikutembelee bwana, nikasema karibu. Karibu sana. Mungu akubariki. Bwana asifiwe sana. Basi itakuwa mwisho wa mengine, lakini ni kipindi cha kwenda kusikia neno la Mungu. Sema kusikia neno la Mungu. Lakini Biblia inasema sio kusikia tu, bali kwa nini? Watendaji wa neno. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Amen. Tuna bishop wetu ambaye ametoka mbali mbali mbali, siku mbili ile lenye mabawa linapeperuka juu. Hebu jiulize sasa. Alafu mpaka afike hapa sio mchezo. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana kuna kitu amebeba cha ziada kwa ajili ya kanisa. Amen. Kuna kitu cha ziada ambacho Mungu amempa kwa ajili ya kanisa. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Pigie tu Yesu makofi, sema amen. Kabla ya yote, mimi nilikuwa napenda kitu kimoja tu. Mtumishi wa Mungu pale. Yes. Yeah. Wewe nani mtumishi wa Mungu? Nani wewe, jina lako nanikimbia? Umesema nani? Angel. Na mtumishi wa Mungu yule pale.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.